Wameweza kuhudumiwa labda mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama umehudumiwa, haleluya. Mungu akubariki. Na tena Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho umeambiwa, Bwana Yesu asifiwe, usijaribu kupuuza, maana hapa tunapenda Mungu na tunaomba Mungu muumba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kazi kwa kumwogopa Mungu, maana ndani yangu kama kuna kitu, Bwana Yesu asifiwe, haijawahi toka akilini mwangu. Kila wakati huwa nikienda mbele za Mungu, Bwana Yesu asifiwe, naambia Mungu nisaidie sana nifanye kazi yako vizuri, ndiposa siku ile nitakuja huko, usiniambie nitoke hunijui. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu mbaya kama hiyo. Wale ambao mmeitwa, wageni tunawapenda sana. Asante, karibuni. Mjisikie mko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wageni nimeona kuna watumishi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wale pia wamejaa neno. Kuna mtu amesimama, mtu akisimama hapa tu kuongea tu utajua huyu amejaa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho unafaa kuweka akilini mwako wakati wowote, ukaa ukijua siku moja utaondoka, na utakapoondoka jiulize hili swali: je, utaambiwa toka sikujui? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiweka hiyo kitu akilini, utaishi kumtumikia Mungu bila kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya wageni kuna dada niliona kweli Mikaeli ameingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaongea kuhusu madhabahu, lakini mimi kuna ujumbe nilipata ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alisema kuhusu watoto kutembea madhabahuni. Watoto kutembea si shida, kwa sababu wale watoto ndio Biblia inasema ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hivyo si vibaya, lakini alikuwa anajaribu kufikisha ujumbe ya kwamba madhabahu isichezewe. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa na hasira kabisa akisema madhabahu isichezewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye aliweza kupitia kwa watoto. Watoto ufalme wa Mungu ni wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alisema yeyote atakaa kama mtoto mdogo, huyo ndio mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kunyenyekea mbele za Mungu, na Mungu atatuonekania na atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Pastor Edwin, Pastor Chebet kwa sababu ya ile neno ambayo mumeweza kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hiyo neno imepeanwa na Pastor Chebet. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ilikuwa inasema ya kwamba Habili aliweza kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe, iliyo nzuri kuliko Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huenda ikawa okay, wakati umeona watumishi wa Mungu wamesimama hapa, wale wageni, Bwana Yesu asifiwe, lazima ndani yao kuna Habili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeimbiwa na watumishi wangapi leo? Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa ngapi? Wanne. Na kwao wanne lazima kumetoka Habili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye hakika anapendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye hakika anagusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kuna Ujumbe nimeweza kuambiwa kwamba umeweza kutoka na neno ile ati ujumbe ilikuwa inasema ya kwamba kuna watu ambao ama kuna shetani anatembea na amevalia mavazi meupe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akavalia mavazi meupe. Bwana Yesu asifiwe. Na akaingia hata kwa mtu ambaye anaonekana kama mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na akafanya kazi kabisa, lakini ukifuatilia kabisa utapata hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ubaya mwingi sana uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Ujumbe ulikuwa unasema ya kwamba tuweze kukaa kwa Mungu. Mungu atusaidie ili tuweze kujua hao watu ama tuweze kujua shetani anapokuja akiwa amevalia mavazi meupe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko ndani ya Wakorintho wa pili 11 mstari wake ni wa 14 peke yake. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14 peke yake.
Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14 inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna jambo Mungu ametaka uweze kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haingii tu kwa watumishi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bali inaingia pia ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mjichunge sana na wale watu ambao mnatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Jichunge sana na mtu ambaye ni rafiki yako. Jichunge sana na mtu ambaye unakaribisha kwa nyumba. Jichunge sana na mtu ambaye unaambia siri zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana shetani mwenyewe hujigeuza akawa malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mnaweza kuwa na yeye karibu. Bwana Yesu asifiwe. Na mkiwa na yeye, haleluya, wakati mnaongea, Bwana Yesu asifiwe, huenda ikawa kuna jambo unapitia, kuna jambo gumu unapitia, kuna jambo la uchungu unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mko na yeye mkizungumza, Bwana Yesu asifiwe, ukiangalia sura yake inakuonyesha kabisa jinsi vile alivyokuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Anakuonyesha kabisa vile anakuhurumia, alafu anakuambia Bwana Yesu asifiwe. Usijali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati anakuambia hivyo, na wewe kabisa unaona kabisa umepata mahali pa kuwasema mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Keshowe unapatana nayo Githogoro. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa ilifika fikaje huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa uko hapa, Bwana Yesu asifiwe, uko kwa nyumba yako ama uko kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna rafiki yako wa karibu sana. Haleluya.
Wakati unasikia kuna kauchungu fulani uko nako, unaanza kumwelezea. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye, haleluya, unakuja unapata, Bwana Yesu asifiwe, unakuja unapata ule rafiki, kuna vile amekupindua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna mambo ulikuwa unaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya siri ulikuwa unaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alikuwa shetani akiwa ndani ya mavazi meupe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ujichunge sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jichunge sana. Wakati huu ni wakati wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mwombezi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa Mungu aweze kukufunulia mambo mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kwamba ujumbe umesema kuna madhabahu wachungaji wanaendea nguvu mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ili zile nguvu wakuja wafanye nazo muujiza. Hao ndio wale watakuja ambiwa tokeni, siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Wale wachungaji, kama wewe si mwombezi, Bwana Yesu asifiwe, kama hauko karibu na Mungu, ni vigumu sana kuwatambua. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa vigumu sana kuwatambua. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata, Bwana Yesu asifiwe, kama ni kuhubiri, haleluya. Wacha nitumie mfano. Bwana Yesu asifiwe. Na Pastor Peter alafu na Pastor Veronica. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa Pastor Peter ama Pastor Veronica anapohubiri, anahubiri zaidi kuliko Pastor Veronica. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati anahubiri hivyo kuliko Pastor Peter, Bwana Yesu asifiwe, wewe ndani yako na hii macho ya ugali na sukuma, Bwana Yesu asifiwe, unaona kabisa ule mtu ni hoye hoye, ni nani? Ni Pastor Peter. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ambaye hakuli ugali na sukuma, ana ile macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Anaona kabisa ule ambaye anahubiri vizuri ni Pastor nani? Pastor Veronica. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nimesema kati ya wale walioimba lazima kuna Habili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ule ambaye nyimbo zake zimemgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ule ambaye labda aliona watu zaidi ya 15 akapata nguvu ya kutaka kujionanisha. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba leo lazima wanijue. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ule kabisa alihisi ndani yake anastahili kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa ninasema lazima kulikuwa na Habili kati ya wale wanne, na Habili yule ambaye anajua Habili ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Habili na Bwana Yesu asifiwe. Lakini sadaka iliyokubalika ilikuwa ya nani? Ya Habili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akusaidie usiwe unaona kwa macho hii ya ugali na sukuma. Ambia Mungu akusaidie uweze kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati uko na rafiki, Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu aweze kukusaidia uweze kujua rafiki mzuri. Maana kuna rafiki unaweza kuwa naye uwe unamwambia maneno, wakati ako na wewe anajiuliza, nitatoka hapa saa ngapi nifikishe hii mshene mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na labda wewe ni mtu ambaye hausemangi mambo yako, ni ile umepata tu huyo ndio umeamua ufungukie. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni shetani akiwa ndani ya mavazi meupe. Bwana Yesu asifiwe. Be very careful. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Na atakutetea, atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawahurumia sana. Haleluya. Na ni kwa sababu ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Shida imefanya kwa mwezi unaweza ukatembea zaidi ya madhabahu tano. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Imefanya unaweza ukatembea zaidi ya madhabahu ngapi? Tano. Bwana Yesu asifiwe. Ule mchungaji wa pale na wa pale na wa pale na wa pale. Bwana Yesu asifiwe. Haujui kabisa ni nini amebeba. Haleluya. Anaweza kuwa ni shetani akiwa ndani ya mavazi meupe. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anafanya kazi ya kuvua watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Haleluya. Nasema sana sana wale watu hupenda kutembea kwa manabii wengi. Kuna nabii wa Monday, kuna nabii wa Tuesday, kuna wa Wednesday, wa Thursday, wa Friday. Ikifika Sunday umeambiwa kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye unachanganyikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Omba kabisa Mungu akusaidie. Roho wa Mungu awe juu yako, akuongoze, akuweke mahali panapofaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari sana. Ni wakati wa mwisho, ni wakati tunastahili kuwa waombezi sana. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa zimetokea mingi huku town, tuko na fimbo ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tu bila kudanganya, nani wameguzwa na fimbo ya Musa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuone wale wameguzwa na fimbo ya Musa hapa town. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fimbo ya Musa iko wapi? Eh? Inakuanga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hatujui mahali fimbo ya Musa iko. Eh? Iko na nani? Eh?
Bwana Yesu asifiwe. Nani walienda wakaguzwa na hiyo fimbo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aya, wakatoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kumeza kamba Mombasani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone wale wamemeza kamba Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Naona hawayuko, lakini wako. Hawayuko lakini wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chunga sana usije ukajichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na utaona Mungu akikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni mtu wa kutembea na yeye, ambia Mungu akusaidie, akufunulie huyu ni nani ambaye ninatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni mtu ambaye ninaweza kumwambia mambo zangu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kuna mtu unaweza hata ibia siri ya kitu ambayo unataka kufanya, ukapata yeye ndiye amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaweza ukamwambia, unajua mimi nataka niende on Tuesday pale Rosslyn Night. Kuna kazi wanasema hiyo kazi ni 33K. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeambiwa niende na kitambulisho na kitu fulani fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa sana kupata hiyo on Tuesday wakati unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mwenye ulikuwa unaambia ni amechukuliwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alikuwa ni shetani akiwa ndani ya mavazi meupe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuombe sana Mungu aweze kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweze kukupea mwelekeo, akuelekeze vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujichunge kabisa, uchunge wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakuonekania. Haleluya. Kwanza hakuna kitu imepigwa kama mandoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zimepigwa, zimepigwa, zimepigwa sana. Haleluya. Unapata tu mtu ambaye ni rafiki yako, Bwana Yesu asifiwe, anachukua tu mzee wako life life. Bwana Yesu asifiwe. Ama unapata rafiki yako anachukua mke wako tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tujichunge sana na tuweze kujiathari sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atatuonekania na atatutetea. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe waombezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.